السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, endelea na kitabu At-Tauhid Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman At-Tamimi rahimahullahu ta'ala, ambapo leo tunaingia katika mlango unaosema babu man haqqaqa at-tauhida dakhala al-jannata bighairi hisabi. Babu man haqqaqa at-tauhida, mlango wa yule ambaye atakayehakikisha tauhidi, dakhala al-janna, ataingia peponi, bighairi hisabin, bila hisabu. Wa tahqiqu at-tauhid huwa takhlisuhu wa tasfiyatuhu min shawaibi ash-shirki wal bid'i wal ma'asi. Kuihakikisha tauhidi huwa takhlisuhu, ni kuitakasa, tasfiyatuhu, na kuisafisha, min shawaibi shirki, kutokamana na uchafu wa shirki, wal bid'a, na uzushi, wal maasi, na maasi. Kwa mlango alif alioweka hapa tunaosoma unaelezea namna gani ya kuitakasa na kuisafisha tauhidi, kuitakasa na kuisafisha tauhidi kutokamana na shirki na bid'a na maasi, na kwamba mtu ambaye atakayetakasa tauhidi yake au atakayetakasa nafsi yake kawa amehakikisha kwamba imeepukana na uchafu wa shirki na bid'a na maasi, mtu huyo ataingia peponi bila ya hisabu. Kisha muallif rahimahullahu ta'ala chini ya mlango huu au chini ya tarjama hii akasema, wa qaulullahi ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu. Allah anasema katika suratu An-Nahl aya ya 120, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin, kwamba Ibrahim alikuwa ni umma, Ibrahim alikuwa ni umma, qanitan lillahi, tena mnyenyekevu kwa Allah, hanifan, takasifu, walam yakun minal mushrikin, na wala hakuwa katika washirikina. Naam, litakasika. Walam yakun minal mushrikin, na wala hakuwa katika washirikina. Katika Suratul Mu'minun aya ya 59 nasema muallif, wa qala ta'ala walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao hawamshirikishi Mola wao, kwa Mola wao hawafanyi shirki. Allah anasema inna Ibrahima kana ummatan, Ibrahim alikuwa ni umma, Yani watu aliokuwa nao Ibrahim wote walikuwa ni washirikina, na yeye alisimama peke yake akiwa ni mwenye kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa nguvu alizokuwa nazo na tawakkul aliyokuwa nayo Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kipindi hicho alihesabika kama ni umma, alihesabika kama ni umma kutokana na ile hali aliyokuwa nayo ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Lakini sifa nyingine ambayo Allah tabaraka wa taala amemsifia Ibrahim, asema qanitan, alikuwa ni mtiifu, mnyenyekevu. Lianna alqunuta huwa dawamu taa, kwa kuwa neno qunut ni kule kudumu katika taa, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, amman huwa qanitun anaa al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmatahu, kwamba ni nani yule ambaye aliyekuwa mtiifu akiwa anamtii Allah tabaraka wa taala kwa kufanya ibada katika hali ya kusujudu na kusimama simamo cha usiku, hafanyi hivyo isipokuwa mtu huyo yahdharu al-akhirah, ana hofu na anatahadhari na siku ya mwisho, wa yarju rahmatahu, na anataraji rehema zake Allah tabaraka wa taala. Amman huwa qanitun ana al-layl, hapa imekuja qanitun ni mtu mwenye kudumu katika taa, ikiwa anafanya ibada ya kisimamo cha usiku. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, tiifu kwa Allah, hanifan, ikiwa ni msafi mtakasifu. Alhanifiyata millata Ibrahima, hanifia ni mila ya Ibrahim. Wa hiya an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din, nayo ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake ukiwa ni mwenye kumtakasia dini yake. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fuateni mila Ibrahim aliyekuwa msafi mtakasifu, walam yakun minal mushrikin. Allah anasema walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao kwa Mola wao hawamshirikishi, wale ambao kwa Mola wao hawamshirikishi. Baada ya aya hizi, muallif rahimahullah ta'ala kaleta hadithi ya Husayn ibn Abdurrahman. Sema muallif an Husayn ibn Abdurrahman قال كنت عند سعيد بن جبير فقال أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ فقلت أنا. ثم قلت أما إني لم أكن في صلاة ولكني لدغت. قال فما صنعت؟ قلت ارتقيت. قال فما حملك على ذلك؟ قلت حديث حدثناه الشعبي. قال وما حدثكم؟ قلت حدثنا عن بريدة بن الحصيب أنه قال لا رقية إلا من عين أو حمة. قال قد أحسن من انتهى إلى ما سمع.
ولكن حدثنا ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي وليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي: هذا موسى وقومه، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي: هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله فخاض الناس في أولئك، فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام ولم يشركوا بالله شيئا وذكروا أشياء، فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فأخبروه، فقال: هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم، فقال: أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم، فقال: سبقك بها عكاشة، سبقك بها عكاشة. Muallif rahimahullahu ta'ala katika matni yake hakuegemeza hadithi hii kwenye kitabu chochote, lakini hadithi hii ameitoa al-Imam al-Bukhari wa al-Imam Muslim, hadithi sahihi. Kutoka kwa Hussein bin Abdurrahman, kutoka kwa Hussein bin Abdurrahman anasema kuntu inda Sa'id ibn Jubair, kuntu inda Sa'id ibn Jubair radiyallahu anhu rahimahullah. Sa'id ibn Jubair ni imamun faqihun min at-tabi'in, imamun faqihun min fuqaha'i at-tabi'in, ambaye ni miongoni mwa wanafunzi wa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, miongoni mwa wanafunzi wa Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Huyu ni miongoni mwa matabi'i waliouliwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Huyu ni miongoni mwa tabi'in waliouliwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hussein anaelezea akisema, nilikuwa kwa Sa'id ibn Jubair, faqala, akasema Sa'id, ayyukum ra'a al-kawkab alladhi inqadda al-bariha, ni nani miongoni mwenu ambaye aliona nyota iliyoanguka jana? Albariha ni usiku uliopita karibuni, ni usiku uliopita hivi karibu, maana ni jana usiku. Fakultu, anasema Hussein, nikasema ana, mimi niliona. Sawa. Thumma qultu, kisha anasema Hussein, kisha nikasema ama inni lam akun fi salati, hakika mimi sikuwa Katika swala, sikuwa katika sala kipindi watu wanasali wakati huo. Walakini ludirtu, lakini niliumwa na kitu chenye maumivu makali, maana niliumwa na nge, niliumwa na nge. Ludirtu, niliumwa na nge. Qala fama sana'ta. Sawa, Said anamwambia Hussein, ulifanya nini baada ya kuumwa na nge? Qultu, kasema irtaqaitu, nilisoma ruqya. Sawa, irtaqaitu, nilisoma ruqya. Nadhani ruqya mnafahamu ni aya miongoni mwa aya za Qur'ani au hadithi ambazo zimekuja katika mtindo wa dua. Lillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa, na dua nyinginezo. Sema irtaqaitu. Qal, akaulizwa tena, fama hamalaka ala dhalik, nini kilichokufanya wewe usome hiyo ruqya? Ma hamalaka ala dhalik, nini kilichokufanya wewe usome hiyo ruqya? Wazi. Asema qultu, nilisema hadithun haddathanahu ash-Sha'bi, hadithun haddathanahu ash-Sha'bi. Ash-Sha'bi naitwa Amir ibn Shirahil Al-Hamadani. Hii ni hadithi ambayo alitueleza sisi Al-Imam Ash-Sha'bi. Qal, Saidi akasema, wama haddathakum, na alikuwa hadithi ni nini? Qultu, asema nikasema, anaanza kumhadithia alichowahadithia Al-Imam Sha'bi. Hadathana an Buraida ibn al-Husayn, yani Buraida ibn al-Harith al-Aslami, annahu qala, kwamba alisema la ruqyata illa min ainin au humatin, kwamba hakuna ruqya isipokuwa ni ile inayotokamana na kijicho au ile inayotokamana na maumivu makali yaliyotokana na mtu kuumwa na nge au nyoka. La ruqyata illa min ainin au huma, ay la ruqyata ashfa wa aula, hakuna ruqya iliyokuwa yaponyesha zaidi na ni bora zaidi min ruqyati al-aini wal-humati, kuliko ruqya ya mtu aliyopigwa na jicho au mtu aliyepatwa na maumivu makali yaliyotokana na kuumwa na mdudu mkali, dudu mwenye sumu kali kama nyoka au nge. Wazi? Na kwa nini amesema hivi? Lianna nabiy sallallahu alayhi wasallama raqa wa ruqi, kama qala al-Imam al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, kwa sababu Mtume rehma na amani juu lake aliwapigia watu ruqya, yani aliwasomea watu ruqya, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama alisomewa ruqya.
Wazi? Naam. Ain ni kijicho. Ain ni kijicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba na jicho lina haki, kwamba na jicho lina haki, kwamba mtu akiwa atatamani kitu cha mwenzake akiangalia katika jicho la wivu, anatakiwa aseme masha Allah tabarakallah, na asiposema basi kuangalia kwake kunaweza kukawa ni sababu ya kile kitu kudhurika au yule mtu kudhurika biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa ruqya inayotokana na jicho na ruqya inayotokana na maumivu ya makali ya kuumwa na nge na wadudu wengineo ndiyo yenye kuponya zaidi na ndiyo bora zaidi kuliko zingine. Haya ndiyo maneno aliambiwa Hussein ibn Abdurrahman na Amir ibn Shirahil al-Sha'bi al-Hamadani rahimahullahu ta'ala. قال يعني Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair akasema maneno haya, qad ahsana man intaha ila ma sami'. Wazi kwamba amepatia au kafanya vizuri yule ambaye alifanyia kazi yale ambayo aliyoyasikia. Pale aliposikia naye akafanyia kazi, mwisho kawa yale aliyoyasikia, hakuzidisha. Wazi kwamba ukiambiwa jambo, ukifundishwa jambo, unatakiwa ulitendee kazi jinsi ambavyo ulivyofundishwa na usizidishe. Na hili ndilo lilotokea kwa Hussein bin Abdurrahman, kwamba alipoambiwa kwamba la ruqyata illa min ainin al-huma, naye alipopata maumivu akafanya ruqya, kaishia hapo. Na anasema walakin hadathana Ibn Abbas an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Sa'id Ibn Jubair amesema kwamba ni miongoni mwa wanafunzi wa Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, huyu ni ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Abbas ni ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas ni miongoni mwa masahaba wane ambao baba zao ni masahaba na wao ni masahaba. Majina yao wote wanaitwa Abdallah. Umri wao wote unataka kufanana. Anasema wanachuoni al-abadila al-arba. Abadila al-arba miongoni mwao ni huyu Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib wa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab wa Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Zubayr ibn al-Awwam. Ani abadila al-arba miongoni mwa masahaba vijana na wazazi wao masahaba, na majina yao ni maabadila, maana Abdullah. Wazi?
Sa'id ibn Jubair anasema walakin haddathana Abdullah ibn Abbas. Na Abdullah ibn Abbas ni katika masahaba ambao waliosifiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ilmu, na akaombewa dua na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kwamba Allah ampe ilmu ya tafsir. Anasema Sa'id ibn Jubair, walakin hadathana Ibn Abbas an Nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, tuhadithia Ibn Abbas kutoka Mtume rehma na amani juu lake kwamba yeye alisema uridat alayya al-umam, uridat alayya al-umam, nilionyeshwa mimi juu yangu katika ufuq, katika anga nilionyeshwa nyumati. Umam ni jamu umma, umam ni jamu umma, wingi wa umma. So tunasema nyumati. Sawa. Faraitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahb wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war-rajulani wan-nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun. Sema mara punde nilipoonyeshwa nyumati katika ufo, katika anga, nikaona mtume nikamuona mtume akiwa na kundi dogo. Kisha nikamuona mtume mwingine akiwa na mtu mmoja na mwingine akiwa na watu wawili. Nikamuona mtume mwingine hana hata mmoja. Naelewa? Idh rufi'a li sawadun adhim, punde tu likainuliwa kwangu mimi kundi kubwa. Kainuliwa kwangu mimi kundi kubwa. Fadhanantu annahum ummati, nikadhani kwamba kundi hili ndio umma wangu. Faqila li, lakini nikaambiwa hadha Musa wa qaumuhu, huyu ni Musa na watu wake. Fanadhartu, kaangalia tena, faidha sawadun adhimun, mara nikaona kundi kubwa. Weusi unamaanisha ukubwa wa kundi, kwa watu wakiwa juu katika anga utashindwa kuona kwa uhalisia wake. Sema fanadhartu fa idha sawadun adhim, nikaangalia mara tu naona kundi lingine kubwa. Faqila li, kaambiwa hadhihi ummatuk, huu sasa ndio umma wako, maana hawa ni watu wako. Wa ma'ahum 70,000, miongoni mwa kundi hilo, wa ma'ahum yani wa minhum min hadhihi al-umma, wa miongoni mwa watu katika kundi hilo kuna watu 70,000, watu 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, hawa wataingia peponi bila ya hesabu, yani bila kuhesabiwa, wala ya adhabu, yani bila kuadhibiwa. Faqala ba'dhum, la meruka, asema thumma nahaba, kisha mtume sasa baada ya kusema maneno yale akainuka akaondoka. Thumma nahaba, kisha mtume salama akainuka akaondoka. Adakhala manzilahu, akaingia nyumbani kwake. Fakhadha an-nas fi ulai, watu wakawa wanajadiliana kuhusiana na hao watu. Hii talmihi, hii arf ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitumia hapa ni aina gani? Hawa watu 70,000 Katika umma wake watakaopata nafasi hii ya kuingia peponi bila ya kuhesabiwa wala kuadhibiwa ni watu gani? Katika majadiliano, faqala ba'dhum, baadhi ya wale watu wakasema, fala'allahum alladhina wulidu fil islam, hawa huenda ni wale ambao fala'allahum alladhina sahibu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, huenda hawa ni wale ambao walisuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala ba'dhum, wengine wakasema fala'allahum alladhina wulidu fil islam, wengine wakasema la, huenda hao ni wale ambao waliozaliwa katika Uislamu, kwamba Uislamu umekuja wao wakawa ni watoto wa masahaba, ambao tayari masahaba walikubali Uislamu na wao wakawa wamezaliwa katika Uislamu. Wazi? Falam yushriku billahi shay'a, wakawa watu hawa hawakuwahi kumshirikisha Allah na chochote. Wadhakaru ashya, wakataja mambo mengi sana, kwa wanadhani kwamba watu hawa watakuwa ni wenye sifa hizo. Fakharaja alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akatoka kwa hawa watu, fa akhbaruhu, wao wakamwambia, wakamweleza mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambao waliokuwa wakijadiliana kwamba ni hawa au ni hawa au ni hawa au ni hawa. Faqal, mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwaambia watu wenyewe ni watu aina gani? Humul ladhina la yastariqun, hawa ni wale ambao hawawaombi watu kuwasomea ruqya. Humul ladhina la yastariqun, ay la yatlubuna lighairihim an yurqiyahum, hawatafuti kwa wengine kusomewa ruqya. Sawa, sio wao hawasomi kujisomea wao, lakini wao hawawaombi watu wawasomee ruqya. Maana hawendi kwa fulani, bwana mimi naumwa kitu fulani, naomba usomee ruqya. Wazi? Ukiwa na tabia hiyo, wewe umetoka ndani ya watu 70,000 watakaoingia peponi bila ya hesabu wala adhabu. Na hii haina maana kwamba kusomewa ruqya ni haramu, haina maana kwamba kusomewa ruqya ni haramu, lakini hii inataka kuonyesha umuhimu wa Muislamu muumini kumtegemea Allah. Kwa kuwa unapomwambia mtu akusomee ruqya, tayari umeifanya ruqya ile ni sehemu ya msaada katika yale maumivu au maradhi uliyokuwa nayo. Wala shaka kwamba hii inapunguza sehemu ya tawakkul, hii inapunguza sehemu ya tawakkul, tegemea Allah tabaraka wa taala. Lakini pia haina maana ya uharamu wa kusomewa ruqya au kumwomba mtu akusomee ruqya. Ila ukimwomba mtu, maana yake umetoka katika watu 70,000. Akasema wala yaktawun, wala hawafanyi hawatibiwi kwa moto. Sasa inaitwaje chuku? Bimaana Hawatibiwi kwa moto. Haya ni matibabu ambayo mpaka sasa baadhi ya watu wanayatumia. Sawa, hawafanyiwi chuku. Haya ni matibabu ambayo miongoni mwetu tunayajua. Kwa mtu anaunguza chuma chote kitu chenye moto, kisha anakuweka hapa kwenye mkono au kwenye shavu au kwenye paji la uso, kwa makusudio ya sehemu ile itakapokuwa imeungua, basi kuna baadhi ya maradhi ambayo utakayokuwa nayo yataondoka biidhnillah tabaraka wa taala. Na alkai ni tiba miongoni mwa tiba za kisheria, ni tiba miongoni mwa tiba za kisheria, na zimekuja hadithi takriban za aina nne ambazo zinatofautiana tofautiana kuhusiana na hukumu ya alkai. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anajuzisha, kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anaichukia tiba hii, kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiharamisha, anaikataza yani. Naelewana kwamba ile ya kujuzisha inaonyesha ni jaiz, Mtume anaichukia inaonyesha ni khilafu laula, kwamba atakayefanya anakuwa anafanya kinyume na bora. Ya kukataza maana yake ndani yake kuna khiari, ndani yake kuna khiari, kwa kuwa tayari imeshatangulia hadithi ya kujuzisha tiba ya moto. Sawa. Wala yaktaun wala yatatayarun, wala yatatayarun pia ni wale ambao hawatokuwa na itikadi za mikosi, hawafanyi tiara. Wapo huko mbele Muallif rahimahullah ta'ala ataleta mlango kamili unaoelezea masala ya tiara, masala ya mikosi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanategemea, kwa Mola wao wanategemea. Maana watu hawa watakuwa wana maradhi, watakuwa na matatizo, watakuwa na mashaki, yote haya watakayokuwa wanayapata, lakini hawatowaomba watu wawasomee ruqya, wala hawatojitibu kwa kupiga chuku, wala hawato itakidi itikadi za mikosi. Sawa, hizi tutazieleza huko katika mlango wa tiara. Lakini wanamtegemea Allah tabarak wa taala. Na hii haina maana eti kwamba mwanadamu anapopatwa na tatizo asichukue asbab, yani asifanye sababu za kuondokewa na matatizo. Lakini tawakkul kama tawakkul yenyewe ni akhdhul asbab. Mtu anayemtegemea Allah tabarak wa taala tayari amechukua sababu, kama vile alivyosema Allah tabarak wa taala, man yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ila atakayemtegemea Allah tabarak wa taala, Allah tabarak wa taala atamwekea matokeo, atatoka katika kile ambacho kinachomkwaza na atamruzuku bila sababu, bila ya yeye kutegemea. Tayari kumbe tawakkul kama tawakkul yenyewe, sawa, ni kuchukua sababu. Tawakkul kama tawakkul ni kuchukua sababu. Mambo haya yote matatu yaliyotajwa hapa, jambo ambalo ni haramu moja kwa moja ni nini? Ni hili la tiara, kuitakidi mikosi. Ama haya mambo mawili kutokuyafanya haina maana ya uharamu, lakini ni kuonyesha umuhimu wa mtu kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Wazi? Naam. Tuanze. Naam.
Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala anasema hadhihi sifatu 70, pa chini kahashia kwamba hizi sifa za hawa watu 70,000, hizi sifa ni za hawa watu 70,000. Wa humul ladhina addaw alwajibat, nao ni wale ambao waliotekeleza wajibu. Wataraku almuharramat, na wakaacha yale haramu. Washirkiyati, na wakaacha shirki. Waatamadu watawakkalu ala Allah, wakategemea na kuegemea kwa Allah. Fawadu umurahum ilaihi, na wakaegemeza mambo yao kwake Allah. Ma akhdhihim bil asbabi almubahati, pamoja na kuchukua kwao sababu zilizokuwa za halali. Litalabi rizqi wa tijara, kwa kutafuta riziki na kufanya biashara. Wa anwa'u tibbi almubah, na kufanya aina za tiba iliyokuwa ya halali. Lakin taraku ma yuhwijuhum ila an-nasi kal istirqa, wameacha yale ambayo wanaoyahitaji kwa watu kama vile kuwaomba wasomee ruqya pale wanapopatwa na matatizo, au ma fihi naw'u ta'dhibin, au wameacha kufanya tiba ambayo ndani yake kuna aina ya adhabu kama vile kuchomwa na moto. Ni tiba lakini ni naw'u ta'dhib. Idha lam yattaru ilayhi, pale ambapo watakuwa hawakulazimika kufanya tiba kama hiyo. Idha lam yattaru ilayhi, pale ambapo watakapokuwa hawakulazimika kufanya tiba kama hiyo. Mtazamo wa Sheikh Ibn Baz hapa anatuonyesha ya kwamba kama utalazimika kufanya tiba kama hiyo utafanya, wa huwa jaizun, nayo ni jaiz, sawa. Wa huwa jaizun, nayo itakuwa ni tiba ambayo ni halali. Lakini wanapokuwa hawakuwa ni wenye kulazimika kufanya hivyo, wanajiweka mbali na hiyo. Kwa hawa watu ibtadu an baadhi al-mubahati allati fiha nafsun, sema wamejiweka mbali na baadhi ya mambo ya halali ambayo ndani yake kuna mapungufu. Fajazahumullahu bi an adkhalahumul janna, Allah akawalipa kwa kuwaingiza peponi, la hisaba wala adhaba. Sawa, hawatakuwa na hisabu, yani hawatahesabiwa wala hawatoadhibiwa.
ابتعدوا عن بعض.
Wamejiweka mbali na baadhi ya mambo ya halali. Ibtadu an baadhi al-mubahati, wamejiweka mbali na baadhi ya mambo ya halali allati fiha nafsu, ambayo ndani yake kuna mapungufu. Yaani kuna baadhi ya mambo ya halali ambayo ndani yake kuna mapungufu, kama huko kutibiwa kwa kuchomwa, sawa, au kuomba watu kusomea ruqya, kuomba watu kusomea ruqya. Kama yeye pia haya ameyasema pia Sheikh Uthaymeen katika sharh ya Ashubuhat, kwa anasherehesha raddi au jawabu la Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala kuhusiana na masala mazima ya watu kuwaomba manabii au mawalii, sawa, dua, kuomba mawalii. Wale walitoa shubha Ya kutaka kujihusisha masala mazima ya kuwaomba watu waliokwisha kufa kaburini. Wazi? Kwamba watu waliokwisha kufa kama mitume au mawalii kaburini, wakitoa dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea watu siku ya Kiyama shafaa ambayo inaitwa shafaatun uzma, kisa kile ambacho kilichokuja sahihi kabisa, ambapo watu watakwenda kwa Adam, watakuja kwa Nuhu, watakuja kwa Ibrahim, Musa, Isa, wote watakuja. Kisha atakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atasema ana laha, ana laha. Sawa? Mtume sallallahu atasujudu, kumsabih Allah na kumtukuza Allah tabaraka wa taala, atamwambia irfa ra'sak sal tu'ta washfa tushaffa. Wazi? Wanasema unaona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea watu shafaa. Kwa hiyo na sisi tunaomba shafaa kwa Mtume. Ni shubha. Wazi? Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala shubha hii akasema kwamba sisi hatukatai kumwomba mtu kitu ambacho anachokiweza, na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama atakuwa tayari kisha pewa idhini na Allah tabaraka taala ya kuwaombea watu, na hili ndilo ambalo alimthibitisha Allah tabaraka taala katika Qur'an, sura Ayatul Kursi, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Sawa. Na ama masala ya kumwombea mtu dua, yani mtu kwenda kwa mtu mwenzake hapa duniani akiwa hai kwenda kuomba aombewe dua, hili ni jambo ambalo ni jaiz, halijakatazwa na sheria. Kisha shekhe katika sharh anasema kwamba lakini haitakiwi mtu kufanya kwamba hiyo ndiyo tabia yake. Haitakiwi kufanya kwamba hiyo ndio tabia yake, kila anapata na tatizo anakwenda kwa fulani ombe dua, kila ana tatizo atakwenda kwa fulani ombe dua. Kwa kuwa akifanya hivyo itatokea madhara ya yeye kumtegemea yule mtu katika kila jambo ambalo anataka kulifanya. Lakini pia mtu kumwomba Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe bila kupitia mtu mwingine, dua ile inakuwa ni bora zaidi kuliko kupita kwa mwenzake. Kwa ikiwa kama itapokelewa dua ile, ni lazima ile imani yake itapungua kwa Allah, bali ataiegemeza dua ile, yani kukubaliwa kwa dua ile atakuegemeza kwa yule mtu kisha kwa nani? Atakuegemeza kwa yule mtu kisha kwa Allah. Sema kwamba la shaka kwamba jambo hili ni jambo ambalo lisilopendeza, bali mtu anatakiwa ajitahidi kuwa mwenye kujiombea dua yeye mwenyewe. Wazi? Naam. Tuendelea na hadithi. Hadithi anasema faqama Ukasha ibn Mihsan, akasimama Ukasha, fakala akasema adullah ayaj'alani minhum, baada ya kuelezewa sifa za wale watu, niombee kwa Allah anijalie mimi niwe miongoni mwao. Fakala akasema anta minhum, wewe ni miongoni mwao, kwamba wewe Ukasha ni miongoni mwao, utakuwa miongoni mwa watu 70,000. Fakala thumma qama rajulun akhar, kisha akasimama mtu mwingine, fakala udu Allah an yaj'alani minhum, niombee mtume Allah anijalie niwe miongoni mwao. Fakala mtume akasema sabaka biha Ukasha, amekutangulia kwa jambo hili nani? Ukasha. Maana hakuna nafasi tena ya mtu kuongezeka katika sala kama hii. Wazi? Hamisha kutangulia nani? Ukasha.
Kwa hiyo aya hizi mbili na hadithi hii zinatuonyesha umuhimu wa mtu kushikamana na tauhidi, mtu kumtegemea Allah tabarak wa taala katika kila jambo, hata kama utapatwa na tatizo na kukawa kuna nafasi ya wewe kufanya jambo la halali lakini ndani yake kuna mapungufu, basi mtu ujitahidi kushikamana na tauhidi ili uweze kupata fadhila na ubora wa tauhidi. Na muallif rahimahullah ta'ala ndio maana akasema babu man haqqaqa at-tauhid dakhala al-jannata bighairi hisab. Muallif hapa ametuwekea masail yaliyomo ndani ya mlango huu, anasema fihi masail. Al-ula ma'rifatu maratib an-nas fi at-tauhid. Maratib an-nas fi at-tauhid, kutambua daraja za watu katika tauhid. Athania ma maana tahqiqihi, tumejua hapa nini maana ya kuhakikisha hiyo tauhid. Sawa. Athalitha sana'uhu subhanahu ala Ibrahima bikaunihi lam yakun minal mushrikin, tupata sifa yake Allah tabaraka wa taala juu ya Ibrahim kwamba hakuwa miongoni mwa washirikina. Rabi'a sana'uhu ala sadati al-awliya bi salamatihim min ash-shirk, kwake Allah tabaraka wa taala akiwasifu wale mabwana katika mawalii kwa kule kusalimika kwao na shirki. Alkhamisa kaunu tarki ruqyati walkayyi, huwa kule kuacha ruqya na kuacha kwenye chuku, min tahqiqi tauhidi, ni katika kuihakikisha tauhidi. Waliposema ma maana tahqiqihi, tumepata kwamba ukiacha kuomba watu wakusomee ruqya, kuacha kujitibu tiba hii ya chuku walipochomwa na moto, kwanza ni tiba halali, hata kama ndani yake kuna upungufu, basi huku ndio kuhakikisha tauhidi. Asadisa kaunu aljami li tilka alqitali wa tawakkul, kwa kwamba jami inayokusanya haya mambo haya, jami inakusanya haya mambo, kanu la yastarikuna wala yaktauna wala yatatayarun, ni nini? Wala rabbihim yatawakkalun, ni kule kumtegemea Allah tabaraka wa taala, si vinginevyo. Asabia umqu ilmi sahaba, ni kile kina cha elimu za masahaba, bimaarifatihim, kule kutambua kwao, annahum lam yanalu dhalika illa bi'amal, kule kutambua kwao kwamba hawakupata nafasi hiyo isipokuwa kwa matendo. Sawa, hawakupata isipokuwa kwa matendo, pale ambapo walipokuwa wakijadiliana kwamba watu hawa ni watu aina gani. Kila mtu alikuwa akiangalia kwamba watu walifanya kadha na watu walifanya kadha, watu walifanya kadha. Athamina hirsuhum ala alkhair, ni ile pupa ya masahaba juu ya kheri. Maana baada ya kuambiwa na Mtume sallama, wakataka wajue watu hawa ni watu aina gani. Atasia fadilatu hadhihi al-umma bilkimiyati walkayfiyya, tutapata kujua ubora wa umma huu. Kimia ni ule wingi, kwamba umma huu utakuwa ni watu wengi. Na walkaifia, na ile kaifia, aina ya ule wingi, sawadun adhim. Alashira fadilatu ashabi Musa, tunapata ubora wa watu wa Musa, sababu pia na wenyewe ilionekana kwamba ni kundi kubwa. Alhadiyata ashara arudhu al-umami alayhi salatu wassalam, tupata kwamba Mtume sallama alionyeshwa nyumati zilizopita. Kumbe Mtume sallama akiwa hai alionyeshwa nyumati zilizopita na hali zao na wingi wao na uchache wao, akaona kumbe kulikuwa kuna mtume ana watu wachache tu, mwingine akawa na watu wawili, mwingine mmoja, mwingine hana mtu kabisa. Na inaonyesha kwamba Dawa siku zote ni nzito. Kama walikuja mitume wakakosa mtu hata mmoja, akaja mtume akapata mtu mmoja, akaja mtume akapata watu wawili. Leo ukiona uko katika haki alafu mko wachache, ushangai. Kwa sababu batil hata vichaa wanaiongelea batil, hata wenda wazimu pia wanaongelea batil. Mtu mmoja alikuwa anasema kwamba hawatakiwi watu kufuata manhaji salaf, sawa, bali hawa watu wanaojiita kwamba wao wanafuata manhaji salaf au salafu salih wanatakiwa wajiite khallat salha, khallat salha, sawa. Dalili yake nini? Kama yeye anasema kad khalat min qablihi rusul. Nasemaje? Nisaidieni. Sio kwamba tusadikishe yale maneno aliyosema mshairi kwamba waljununu fununu, kwamba wenda wazimu na fani nyingi. Sababu anasema kwamba sehemu yoyote iliyokuja man salafu salihu, hii salafu imetajwa katika uovu. Kama wanataka wajiite jina zuri, wajiite khallat salha. Sasa hii neno khallat salha maana yake nini? Halina maana. Sasa wewe ukiona mwenda wazimu barabarani anaokota kinyesi anakula, utamshangaa? Utatafuta kwa nini anakula kinyesi huyu, na kati kinyesi hakiliwi. Ndio jawabu lake, mwenda wazimu. Kwa hiyo mnampisha njia wenyewe anapita pembeni, yeye anaendelea shughuli yake. Siku Mungu akimuongoza au akimpa ponyo, akipona, ndio tunaona sasa naye amepona. Neno hili khallat salha, ايش maana salha? ايش maana khallat? Lakini Mungu mtu hajui taarifu hii alifu haijui, anataka atengeneze msamiati ambao huo msamiati atawavisha watu ndio wawe wanaitwa hivyo. Sasa ungepata Kiswahili ili watu hawakusikia wakuelewa, kwa sababu ndio lugha yako. Wazi? Kwa tunasema tamannaitu an akuna faqihan munadhira bighairi anai waljununu funun. Haya maneno yanamtosha mtu huyu. Anasema mshairi, nimetamani niwe faqihi. Mnamjua faqihi? Mwanachuoni mkubwa, mtu mwenye fiqhi, mtu mwenye uelewa, tena munadhira, mwenye kufanya midahalo, minakasha. Tamannaitu an akuna faqihan munadhira, nimetamani niwe mtu wa aina hiyo, niwe gogo jabal, nikae msikitini niseme, watu waje tujadiliane nao. Sawa, unaweza ukawa una chumvi, ukawa unasema ni sukari, akaja mtu akasema ni chumvi, mjadala ukaanzia hapo hapo, ndio ukaitwa mjadala huo. Wazi? Kwa mtu huyo anaingia katika maneno ya huyu mshairi, tamannaitu an akuna faqihan munadhir, lakini anasema bighairi anai, bighairi ijtihadin. Mtu alikuwa labda mwimba muziki, akaja akawa mbeba mapipa ya mafuta ya petroli, akaja akawa mbeba dagaa, sawa sawa, kisha baadaye akatubia akaingia kwenye dini, kisha anataka kuifanyia kazi dini hii. Unataka uwe faqihi, uwe msomi, uwe mtu wa fatawa, uwe mwenye kuitetea dini, kaifa yakun hadha? Ma yumkin. Lacha kwamba labda kama wewe kuvuta sigara au wewe kuvuta bangi, yale atakayokuwa yanatoka yatakuwa yanasababishwa na ule moshi wa sigara, moshi wa bangi. Anasema huu ni msiba mkubwa. Anasema mshairi, tamannaitu an akuna faqihan munadhira bighairi ana'in, bila ya jitihada aina yoyote. Nenda ukasome hata kama miaka 82, 84, 85, 90, muda wa kusoma bado upo, kaa chini soma. Kaa chini usome. Lakini sema kwamba wewe ni faqihi, wewe ni mwanachuoni mkubwa, bighairi ana'in, Bila kujitahidi, bila juhudi ya aina yoyote. Anasema mshairi, wal jununu fununu, hii ni aina ya uendawazimu. Azma yangu maneno ya huyu mshairi kasema miaka hiyo iliyopita, wal jununu fununu. Wanasema Waarabu, man talaba al-ula sahara layali, atakayetaka kuwa juu ya wengine kwa elimu anabidi akeshe usiku asome. Sawa, leo unakuta watu kutafuta dunia, wajitahidi kwenye dunia yao, na pia kutafuta akhira, wajitahidi kwa akhira yao. Sawa, lakini pia inaingia katika maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Hudhaifa, nasema du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha adhaquhu fiha. Sawa, sifhum lana hum min jildatina wa yatakallamuna bialsinatina, kwamba hawa ni walinganizi katika milango ya moto, atakayewafuata tu basi ataingia huko. Kwani watu gani wanakuja? Watu wa ajabu? La, ni katika sisi na wanaongea kwa lugha zetu. Sawa, ni katika sisi na wanaongea kwa lugha zetu. Kwa hiyo ni umuhimu ni kwamba sote tunatakiwa tujitahidi kusoma na tukusudie kuitetea hii dini ya haki baada ya kuwa tutakuwa tumesoma. Wazi? Na kwamba watu wa aina hii ni kuwapuuza. Hata sisi tumewapuuza. Yaani ukisema kwamba uanze kujibu khala salha, naona utajibu nini? Basi hata mtu anasema maskini ya Mungu hajui anachokisema ni kitu gani. Khalat salha, alafu aya yake kad khalat min qabli rusul. Aya asla khalat aya imekuja kad khalat. Sasa khalat ma maana salha ndio salih. Ha? Kila nasema Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Lakini ninachofurahi ni kwamba jamii sawa, watu wote wanafahamu kwamba mambo haya au maneno haya ni maneno ya upuuzi, na kwamba ni dalili ya mtu kuishiwa, ni dalili ya mtu kushindwa, na ni dalili ya kusema kwamba mtu huyu sasa anakwenda kubaya. Sawa? Na kusema thania ashara anna kulla ummatin tuhsharu wahdaha ma nabiyiha, ya 12 kwamba kila umma utafufuliwa peke yake pamoja na nabii wake. Athalithata ashara qillatu man istajaba lil anbiya, kwamba uchache wale ambao watakao itikiwa au kubaliwa na mitume, yani uchache wale ambao waliowakubali mitume, uchache wale ambao waliokubali mitume, miongoni mwa hao walikuwa na mtu mmoja tu wawili wake. Rabi'ata anna man lam yujibuhu ahadun ya'ti wahda, kwamba yule ambaye hakujibiwa na yeyote, hakubaliwa na yeyote, yeye peke yake. Khamisata ashara thamaratu hadha al-ilmi, sawa, ni matunda ya elimu hii. Wa huwa adamu al-idhtirari lilkathra, matunda ya elimu hii ni watu kutokuwa, yani mtu asidanganyike na wingi wa watu, mtu asidanganyike na wingi wa watu. Wa adami zuhudi fi qilla, na mtu asipuuze wachache, asikimbie watu wachache kwamba hawa watu ni wachache hawafai kuungana nao, na hawa watu ni wengi, akadanganyika nao hata kama hawako katika nini, katika haki. Wazi? Inawezekana huyu tunamsema sallat salha, khallat salha, akana watu wengi. Sasa usidanganyike naye, sawa. Na watu ambao walingania manhaj sahihi, kana watu wachache pia usiwafanyie zuhudi, maana ukawapuuza, ukataka kukaa nao, ukataka kuwasikiliza. Asadisata ashara arrukhsatu fi ruqyati min al-aini wal-huma, Sawa, ruhusa katika ruqya ambayo itakuwa kwa ajili ya kijicho na kwa ajili ya maumivu ya kuumwa na nge au kingine kinachofanana na maumivu haya, kwamba inaruhusiwa mtu akiwa amepigwa kijicho basi au asome ruqya, sawa, walhuma na maumivu hayo ya kuumwa na nge. Na haya mambo ya kijicho huku kwetu sio mashuhuri sana, kwa kwetu sio mashuhuri sana, lakini kuna maeneo wanajua kabisa kwamba hichi ni kijicho, na watu wanakuwa wajitahidi kwenda kwa watu kuwasomea ruqya kwa sababu ya vijicho. Wazi. Asabiata ashara umqu ilmi salafi, ile kina cha elimu ya masalaf, kauli qad ahsana man intaha ila ma sami'a walakin kadha wa kadha. Sawa, asema Saidi alisema akumwambia Hussein Abdurrahman kwamba amefaa vizuri ambaye ameishia pale ambapo aliposikia, lakini ni kadha wa kadha. Sheikh akaeleza yale ambayo alielezewa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu. Faulima anna alhadith alawwal la yukhalifu thani. Hapa tumefahamu kwamba hadithi ile ya kwanza haitofautiani na ya pili. So kwa hiyo aliongezea tu kile ambacho huyu alikuwa hakijui, aliongezea kile ambacho alikuwa huyu hakijui. Kwa kuna watu ambao wataingia peponi 70,000 miongoni mwao na watu ambao hawaombi ruqya. Wa haka. Athani ashara bu'du salafi an madhi al-insani bima laysa fihi. Kukaa mbali kwa masalafi. Masalafi walikuwa wanakaa mbali masala zima la kumsifia mtu kitu ambacho alikuwa hanacho, kwamba ukimsifu mtu anamsifu mtu kwa kile ambacho alichokuwa nacho. Wazi? Naam. Athamina ashara hiyo. Atasiata ashara qawluhu anta minhum alamu min a'lami an-nubuwa. Ukasha sema wadu Allah yaj'alani minhum, Mtume akasema anta minhum. Kwa nini mtume akasema anta minhum? Hii ni alama miongoni mwa alama za utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya vitu ambavyo Allah anamfunulia, anasema na vile vitu vinakuwa ni kweli na kama wahai. Anta minhum, ambapo mimi na wewe hatuwezi. Al-20 fadilatu Ukasha. Namba 20 ya masala hapa tunaona fadhila za Ukasha. Hadiyatu wal 20 istimalu al-ma'arid. Istimalu al-ma'arid, kutumia vitu vya ishara, yani kutumia ishara. Kutumia ishara bila kuweka tasrih. Bila kuweka tasrih. Yani bila kuweka wazi. Sawa? Hapa katika hadithi hii tunaona kwamba kuna baadhi ya mambo yamekuja katika ishara, na ishara yenyewe mathalan ni hawa watu 70 hawajulikani ni nani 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 nani, isipokuwa Ukasha peke yake ambaye naye aliomba akawa ameingia. Wazi? Naam. Athania wal 20 husnu khuluqihi sallallahu alaihi wasallam, uzuri wa tabia zake Mtume sallama, na unapatikana kuanzia mwanzo wa hadithi mpaka mwisho wake, jinsi ambavyo alivyokuwa akielezea kile kisa kwamba alionyesha watu fulani wachache, alionyesha mtu mmoja, nabii mtu mmoja, watu wawili, kadha mpaka mwisho. Hii inaonyesha uzuri wa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wazi? Tuishie hapa. Tunachofahamu katika hadithi hii ni kwamba watu wanatakiwa wajikite katika tauhidi na wajitahidi kuifanya tauhidi yao kuwa ni yenye kuhakikika katika nyoyo zao, sawa, kwa kumtegemea Allah tabaraka wa taala na kwa kujiweka mbali hata na vitu ambavyo ni mubaha ambavyo ndani yake kuna nini, kuna mapungufu. Na hii pia inatufundisha kwamba ikiwa kama kuna baadhi ya vitu ambavyo ni mubaha, lakini kwa sababu ya tauhidi unajitahidi mja ujiweke navyo mbali, je, vile ambavyo vimekuwa vya haramu ni baadhi au la? Wazi? Kwa hiyo inaonekana kwamba ukiwa wewe ni mtu ambaye unataka kufuata tauhidi kisawasawa, unatakiwa uchukue sana tahadhari na masala mazima ya shirkiyati, masala mazima ya Bid'iyat masuala mazima ya maasi. Sawa, ujichukue sana tahadhari katika biashara, katika maofisi, shambani kwetu, majumbani kwetu, katika familia zetu, au mengine yanafanana. Na tunapambana sana na vikwazo vingi, lakini ili uwe muwahid wa sawasawa na ili upate nafasi kama hizi za kuingia peponi bila hisabu kwa sababu ya tauhidi, lazima uihakikishe hiyo tauhidi yako. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.